Mpenzi mtazamaji, sasa ni wakati wa kwenda kuangalia habari zilizotufikia katika magazeti mbalimbali, na leo na gazeti la Tanzania Daima na gazeti la Majira na gazeti la Mzalendo, gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, Jambo Leo, Zanzibar Leo pamoja na gazeti la Mtanzania, pia na gazeti la The Guardian pamoja na gazeti la Sunday News. Moja kwa moja tuanze na uchambuzi wa habari katika gazeti la Tanzania Daima. Katika gazeti la Tanzania Daima tunaelezwa kuwa Dr. Slaa atoboa siri ya kutaka kuuawa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5. Zitto utata utata asema yeye bado mbunge mwanachama halali wa Chadema, atangaza kutogombea Kigoma Kaskazini kumkabili Serukamba mjini huko. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Mauaji albino ni vilio kila kona ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 2 na wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mbele kabisa kuna habari inasomeka, hii ni vita lakini nitashinda, ni kauli yake Zitto Kabwe leo kutoa uamuzi mgumu kijijini kwake, asema daima ataendelea kusema ukweli, adai ipo siku ubaya utajianika hadharani. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Dr. Bilali, nchi ya Misri ipo imara, ni kauli yake Dr. Bilal, habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. CUF wa kwa kisiki Zanzibar, polisi wazuia mkutano wao wenyewe wang'aka, ni habari ambayo mtazamaji utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Gazeti la Mzalendo katika ukurasa wake wa mbele kabisa kuna habari inasomeka, mapya mazito albino yaibuka, wajanja wabuni biashara kusikitisha, ndugu walazimishwa kutoa 150,000, ofisa wa serikali aruka Kimanga adai kinachofanyika ni rushwa. Ni habari ambayo utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mzalendo. Kinana katibu mkuu wa aina yake, ni kauli yake Lowassa. Lukuvi anza pangua pangua vigogo ardhi, ni habari ambayo utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mzalendo. Gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele kuna habari inasomeka, biashara haramu ya watoto, serikali yatoa saa 48 kuhakiki wageni, ni wale wanaoingia kwa mgongo wa dini, taarifa rasmi kutolewa siku ya Jumanne. Zitto Kabwe, nitaendelea kupambana na mafisadi, ni kauli yake Zitto Kabwe. Migogoro ya ardhi, bosi asimamishwa kazi, ni habari ambayo utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Katika gazeti la Habari Leo kuna habari kubwa kabisa ambayo inasomeka, Papa Francis ajitabiria ukomo, atoa ishara kwamba ametumwa kwa muda mfupi, asema Papa mstaafu Benedikti ameonyesha njia. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Lowassa, CCM haijawahi kupata katibu mkuu kama Kinana, ni kauli yake Lowassa. Habari hii ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Jambo Leo, Zitto watanikoma kuweka bayana mustakabali wake kisiasa, ajifananisha na waziri mkuu wa Malaysia Hamad Rashid, asema ataondoka na wengi. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Nape amwagia sifa Sokoine Monduli, kigogo Alshababu auawa Somalia. Mtikisiko kanisa Katoliki, Papa Francis kujiuzulu, ni habari ambayo utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la Zanzibar Leo kuna habari kubwa kabisa ambayo inasomeka, Balozi Seif aitaka jamii iepuke ubaguzi, uzazi wa mpango wapata vipingamizi kaskazini, maskani tatu za CCM za chomwa moto Tumbatu, ajali ya gari ya jeruhi ya ua huko Pemba. Ni gazeti la Zanzibar Leo hili. Gazeti la Mtanzania, Dr. Slaa asimulia alivyotaka kuuawa, amtaja Ngowi na kiongozi mwingine wa juu wa CCM, adai mlinzi wake alitengewa dau la shilingi 500,000 kwa mwezi, asema wamenasa nyaraka 100 za njama za kumuua. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Ripoti maalum Zitto vs Chadema ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la The Guardian kuna habari ambayo inasomeka, Papa azungumzia kuhusu kujiuzulu kwake, ni habari ambayo ipo mbele kabisa katika gazeti hili la The Guardian.
Gazeti la Sunday News kuna habari ambayo inasomeka vyuo binafsi vyatakiwa kuweka mkazo katika kozi za sayansi na teknolojia. Mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki watenga bajeti ya shilingi bilioni 204 kwa ajili ya jumuiya hiyo. Hizo ni habari za katika kurasa za mbele za magazeti haya. Sasa tuangalie katika kurasa za nyuma za magazeti haya yaliyotufikia mezani asubuhi ya leo. Habari za michezo zinasomeka kwamba gazeti la Star Sport kuna habari ambayo inasema mgomo baridi, Sterling akataa mkataba mpya, Wenger atoa angalizo mkataba Walcott. Ni habari ambazo zipo katika habari za michezo katika gazeti hili la Star Sport. Gazeti la Za Sport kuna habari ambayo inasomeka Mendes kumrejesha Ronaldo Man United ni Simba. Ni habari ambayo inasomeka katika ukurasa huu wa mbele kabisa wa gazeti hili la michezo la Za Sport ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Mourinho ubingwa wetu, habari ipo katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Za Sport. Gazeti la Sport Leo katika ukurasa wake wa michezo inasomeka Yanga pumzi muhimu leo da ni Okwi yule yule Mholanzi mwingine aja kuinoa Stars, kocha Simba aanza usajili. Ni gazeti la Spoti Leo katika habari zake za michezo. Gazeti la Dimba kuna habari ambayo inasomeka Simba inachapa tu, Okwi atupia bao kama lolifunga Yanga yafikisha pointi 29 yaipumulia Azam FC. Platinum ya nasa mtego wa Yanga yaandaliwa kipigo kikali Taifa Stars hii leo. Arsenal ya yua West Ham magoli 3-0. Ni habari ambazo za kimichezo zipo katika gazeti hili la Dimba. Gazeti la Sport Starehe katika habari za michezo tunaelezwa kuwa FC Platinum Imalo leo, Ngasa apewa uchawi, Okwi usipime. Ni habari za kimichezo hizi ambazo mpenzi mtazamaji utazipata katika gazeti hili la Sport Starehe. Gazeti la Tanzania Daima katika kurasa zake za michezo kuna habari inasomeka kifo cha Marsh chaibua simanzi mkutano TFF, Yanga waipania Platinum FC leo uwanja wa Taifa. Hili ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Majira katika ukurasa wake wa michezo kuna habari inasomeka Okwi yafanya mauaji tena, kocha wa Taifa Stars afariki dunia, Yanga hatumwi mtoto sokoni leo. Ni gazeti hili la Majira katika kurasa zake za michezo. Kwa habari zaidi kamata nakala ya gazeti hili la Majira. Gazeti la Mzalendo katika kurasa zake za michezo kuna habari inasema Okwinoma Marsh afariki dunia, Serena amwaga chozi hadharani. Ni gazeti la Mzalendo. Gazeti la michezo Nipashe kuna habari inasomeka ni Okwi tena Simba, Mourinho aahidi ubingwa Chelsea. Gazeti la Nipashe hili.